Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kuboresha mishahara ya watumishi wake wa kada mbalimbali kila mwaka kwa kutoa nyongeza kulingana na kanuni za kiutumishi, ikiwa ni pamoja na muda wa kutumikia cheo au kupandishwa cheo kwa mtumishi. Sambamba na utaratibu huu, serikali imeunda bodi ya kima cha chini cha mshahara ambayo hufanya utafiti kwa kuzingatia hali halisi ya maisha na uwezo wa kibajeti wa serikali na kumshauri waziri mwenye dhamana na masuala ya utumishi wa umma kupanga kima cha chini cha mshahara. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya taasisi za kazi namba 7 ya mwaka 2004 kama ilivyorekebishwa mwaka 2015 imeanzisha bodi ya mshahara sekta binafsi ambayo ina jukumu la kufanya utafiti kwa kuzingatia hali halisi ya gharama za maisha na masuala mengine ya kiuchumi na kupendekeza kiwango cha chini cha kima cha chini cha mshahara kwa sekta binafsi. Serikali hivi sasa ipo katika hatua za kuiwezesha bodi hiyo kufanya utafiti ili kuhakikisha utafiti huo unakidhi matakwa ya sheria, kanuni na taratibu zinazokubalika hapa nchini na viwango vya kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha, katika kuhakikisha maslahi ya wafanyakazi na ukuzaji wa tija na uzalishaji sehemu za kazi unaboreshwa kila mwaka, sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004 kama ilivyorekebishwa mwaka 2015 imeweka utaratibu kwa waajiri na wafanyakazi katika sekta binafsi kujadiliana na kufunga mikataba ya hali bora pahala pa kazi kwa lengo la kuboresha maslahi yao ikiwemo mshahara na stahiki nyingine. Kupitia utaratibu huu wa kisheria, waajiri katika sekta binafsi wanaruhusiwa kuwalipa viwango vya mshahara hata zaidi ya kiwango kinachowekwa katika kima cha chini cha mshahara pale ambapo wanaona kwa kufanya hivyo itaongeza motisha kwa wafanyakazi wao kufanya kazi kwa bidii na kujituma kwa lengo la kuongeza tija katika kuzalisha mali au kutoa huduma.
Asante Mheshimiwa Susan Lyimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na nashukuru kwa majibu ya serikali. Hata hivyo na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia sehemu ya mwisho ya jibu la Mheshimiwa Naibu Waziri anakiri kwamba sekta binafsi wanaruhusiwa hata kuongeza kile kiwango ili kuwapa motisha. Na tunaelewa kwamba motisha ndio kila kitu. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, unaweza ukatuambia ni kwa nini serikali mpaka leo haijawalipa watumishi wake annual increment ambayo iko kisheria, yani statutory, na unakiri kwamba hii inasaidia sana motisha, na sisi tunajua motisha ndio inaweza kusaidia maendeleo ya nchi hii. Je, unaweza kutupa hiyo ni kwa nini? Swali la pili, tumeshuhudia sekta binafsi pamoja na kwamba wana viwango vya juu, lakini pia wana viwango vya chini sana, na wale wafanyakazi wa chini wanapata hata zaidi pungufu ya shilingi 100,000. Je, serikali inasema nini kuhusu hili, hasa ikizingatia kwamba shilingi 100,000 kwa sasa hivi haiwezi kutosha kitu chochote?
Asante. Majibu kwa maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Athony Mavunde, kwa kifupi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Susan Lyimo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu watumishi wa umma na nyongeza ya mishahara. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili limekuwa likisema mara kwa mara hapa bungeni ya kwamba serikali si kwamba haitambui kwamba kuna umuhimu wa kufanya annual increment kwa watumishi wa umma. Kilichotokea, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba baada ya zoezi lile la uhakiki kuhakikisha kwamba tunatengeneza kanzidata ya wafanyakazi sasa ambao watakuwa wako hawana changamoto zile za kwenye masuala ya uhakiki, kuanzia hapo serikali na maelekezo yameshatoka kwamba kuanzia hapo sasa itaona namna bora ya kuweza kulitimiza takwa hilo. Lakini kwa hivi sasa shughuli hii ilikwama, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mtakumbuka kwa mwaka 2016-17 zoezi la uhakiki liliendelea na hivi sasa kanzidata hiyo ikishatengenezwa vizuri, naamini kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba jambo hilo litatimizwa. La pili, kuhusiana na swala la kima cha chini katika sekta binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2004 ya taasisi za kazi, kifungu cha 37 kimetoa mamlaka kwa bodi iliyoanzishwa ya mishahara kufanya uchunguzi wa kina na utafiti ya kuhusiana na ongezeko la mishahara sekta binafsi na baadaye kumshauri waziri mwenye dhamana ili aweze kutangaza kutokana na hali halisi ya wakati huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nitangazie bunge lako kwamba tayari bodi hii imeshaundwa na muda sio mrefu inaanza kazi yake kuhakikisha kwamba jambo hili wanalifanyia kazi kwa utafiti na baadaye kumshauri Mheshimiwa Waziri ili sasa kuja na viwango vya kima cha mshahara kutokana na hali halisi ya wakati huu.